Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa man wala, amma ba'd. Tukiwa katika muendelezo wa kufundishana mafundisho ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na itakuwa bado tupo kiupande wa wanaume, hususan katika masala mazima ya kindoa. Leo wanaume wengi sana tumekuwa tabia zetu mbaya hazifanani kabisa na tabia za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hebu yaangalie maneno haya, na hususan na wewe mwanamume ambaye mwenye kuwa tabia mbaya kwa mkeo, yaangalie haya maneno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhumul khulqa. Bwana Mtume anatuambia ukamilifu wa muumini ile kiimani kabisa, yule ambaye mzuri wao wa kitabia, yani mtu ambaye mwenye tabia nzuri, basi huyo ndio amekamilika imani. Lakini Bwana Mtume hajaishia hapo, akasema wa khiyarukum khiyaru linisaihi, lakini mbora wenu yule ambaye mbora kwa wake zake au ni mbora kwa mkewe. Ukitaka kujua huyu mtu bora, yani yule ambaye bora kwa mkewe, yani kwa mkewe anakuwaje? Leo tumejibebesha tabia ambazo sio za Kiislamu, ndiyo tumejibebesha sisi katika kuwafanyia wake zetu mambo ambayo yaliyokuwa si mazuri, ili uonekane mimi ndio arrijalu qawwamuna ala nisa. Hebu angalia masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanakwenda katika nyumba ya Bwana Mtume, wanakutana na Mama Aisha, wanataka wajue ipi tabia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwa yupo nyumbani kwake. Tayari tabia za nje wanaziona, Bwana Mtume ana tabia gani? Sasa wanataka wajue atakapokuwa yuko ndani Bwana Mtume anakuwa ana tabia gani? Insha Allah, endelea kufuatilia kipande kinachokuja ili tuangalie Bibi Aisha alitoa tabia gani biidhnillah. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq.